Tena niwakaribishe kwenye mahafali ya tano ya wahitimu wa darasa la saba mwaka 2023 ambao tuna jumla ya wanafunzi 18 wakiwepo watoto wa kiume 9 na watoto wa kike 9. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mkurugenzi wa taasisi ya elimu EBONITE, lakini ndugu meneja wa taasisi ya elimu EBONITE, ndugu mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya elimu EBONITE, ndugu mkuu wa chuo wa taasisi ya elimu EBONITE, ndugu makamu mkuu wa chuo wa taasisi ya elimu EBONITE, ndugu mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule ya awali na msingi EBONITE, ndugu makamu mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule ya msingi na awali EBONITE, ndugu makamu mkuu wa shule ya msingi na awali EBONITE, ndugu viongozi wa dini mlioko hapa wote, ndugu wazazi wa wahitimu, ndugu walimu na ndugu wakufunzi wa chuo cha walimu EBONITE, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii adhimu, lakini zaidi ya yote ni kushukuru wewe kwa kipekee sana kwamba pamoja na majukumu yako yote mengi umeungana nasi kuja kujumuika katika sherehe yetu hii leo ya kuhitimu wanafunzi wetu wa darasa la saba ambayo tunaadhimisha mahafali ya tano katika shule yetu ya msingi na awali EBONITE. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukujulisha kwamba shule yetu ya awali na msingi EBONITE iko ndani ya taasisi ambayo tuko chini ya usimamizi wa chuo cha elimu EBONITE, ambacho kimsingi chuo chetu kinatoa mafunzo ya walimu ya ngazi ya cheti, yani astashahada daraja A na diploma astashahada, pamoja na kozi maalum ya lugha ya alama pamoja na lugha za kigeni. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina usajili halali ambayo ilisajiliwa mwaka 2015 kwa namba za usajili wa awali EA 16724 na shule yetu ya msingi pia ilisajiliwa kwa namba ya usajili EM 16724. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianza na idadi ya watoto 13, lakini tunashukuru wazazi kwa kutuamini. Tuliposimama kwenye mahafali ya mwaka jana tarehe kama hizi, tulikuwa na jumla ya wanafunzi 286. Lakini tunaposimama leo mbele yako hapa, ndugu mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa shule yetu kuwa na wanafunzi wapatao 354, ambapo tunao wavulana 182 na wasichana 172. Ongezeko hili la watoto tukilinganisha na idadi ya wanafunzi wa mwaka jana, hii ni kutokana na uongozi wa shule ukiongozwa chini ya mkurugenzi Mzee Thomas Limo na meneja Mama Flora Limo kwa kutuonyesha dira nzuri, lakini pia ni pamoja na wazazi kutuamini, lakini na kazi kubwa pia inayofanywa na walimu pamoja na wafanyakazi wengine, ndio maana tumeweza kufikia idadi hii ya watoto. Rasmi, mahafali ya leo tarehe 2 mwezi wa 9 2023, kama nilivyosema ni mahafali ya tano kwa darasa la saba. Napenda utambue ndugu mgeni rasmi kuwa zipo mahafali nne ambazo zilitutangulia. Tulianza mahafali yetu ya kwanza mwaka 2019 na katika kipindi hicho tulikuwa na wahitimu wapatao watano. Lakini pia katika ufaulu wao kulikuwa na daraja A ambaye alikuwa mwanafunzi mmoja na daraja B wakiwa wanne. Lakini tuliendelea mwaka 2020 wahitimu waliongezeka kutoka watano tukawa na wahitimu wapatao 8. Katika ufaulu wao pia tulikuwa na daraja A watano na daraja B watatu. Kuanzia pale dira ilianza kuonekana kwamba tayari tunaanza kukua kitaaluma. Mwaka 2021 wahitimu walikuwa 17, lakini pia ni mwaka ambao mitihani mingi ya mtaala mpya ndipo ilianza kutumika, hususan kwenye somo kama la Civic and Moral, pamoja na utunzi mpya wa baraza la mitihani wa mitihani ndipo ulipoanzia. Lakini pia katika wanafunzi hao 17 waliweza kufaulu tukiwa na daraja A pamoja na daraja B la watoto 14 na daraja A la watoto watatu. Mwaka 2022 kasi ya utendaji iliongezeka sana. Tulikuwa na wahitimu waliokuwa 22 na wahitimu wale wanafunzi 18 waliweza kupata daraja A.
Na wanafunzi watatu walipata B na daraja C alikuwa mmoja, na tuseme alikuwa mlemavu wa usikivu ama kiziwi. Kwa hiyo kimsingi tukiangalia ufaulu kadri mwaka unavyoenda, tunaona ufaulu unazidi kuongezeka na idadi ya watoto pia ndipo inapoongezeka. Naomba nikuhakikishie kwamba mwaka 2023 kama nilivyokwisha kutangulia kusema, tunao wahitimu wapatao 18, ambako wavulana tunao 9 na wasichana tunao 9. Wahitimu hao wanatarajia kufanya mtihani wao wa kumaliza darasa la saba au elimu ya msingi tarehe 13 na tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Na tunayo matumaini wanafunzi hawa kuwa watafanya vizuri katika matokeo ya mtihani huo wa taifa. Matumaini hayo yanakuja kulingana na ufaulu wao unaopanda kwa mitihani ya ndani na mitihani ya nje tangu tulipoanza. Nikuhakikishie tu katika mtihani wa mwisho ambao wamefanya, katika wanafunzi wapatao 18 tulikuwa na daraja A 12 na B walikuwa 6. Hivyo ni matumaini yetu kwa kipindi kilichobaki tunapoendelea kuandaa. Naomba nikuahidi pia na niahidi mbele ya wazazi, tunao matumaini ya watoto wetu kufaulu kwa ufaulu zaidi ya huu ambao yalikuwa ni matokeo ya mwisho. Ndugu mgeni rasmi, napenda pia kushukuru kwa dhati uongozi imara wa taasisi ya elimu EBONITE ukiongozwa na mkurugenzi mkuu ndugu Thomas Limo, meneja Flora Limo, mwenyekiti wa taasisi ya elimu EBONITE ndugu Hamisi Lisu, pamoja na mkuu wa chuo Saidi Sadani kwa kutuonyesha ushirikiano uliotukuka kama vile kutuletea vifaa vya ufundishaji, lakini kimsingi kuwa nasi katika kila hatua tunayotaka katika kuendeleza gurudumu la taaluma ya watoto wetu. Ndugu mgeni rasmi, ni dhahiri uwepo wetu leo hapa ni dhahiri unatokana na watoto wanaohitimu na wasiohitimu pia. Uwepo wa watoto hawa umetokana na imani ya wazazi juu yetu. Kwa nafasi ya kipekee sana, nipende kuwashukuru wazazi wote wa EBONITE, wazazi wa wahitimu na wale ambao sio wahitimu, kwani kuwepo kwetu leo hapa kunatokana na imani yao kwenye shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa wafanyakazi wote wa taasisi ya elimu EBONITE, kwani ufanisi wao katika kazi wanazozitenda za kitaaluma na sizo za kitaaluma ndio zinafanya shule yetu kuongezeka, kukua na kujulikana kila mahali. Nishukuru sana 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 kwa walimu ambao kimsingi watoto wanaoenda kuhitimu hapa ndio wamewaandaa, wengine wamewaandaa tangu wakiwa darasa la nasari mpaka kufika darasa la saba. Nirudie kusema maneno ambayo nayarudia kila siku. Katika kazi yangu ya ukuu wa shule nimekuwa kama kocha. Kazi yangu ni kusimamia wachezaji wangu wacheze vizuri. Na nizidi kusema hapa mbele yako pamoja na meneja wa taasisi ya elimu EBONITE, bado naiamini timu yangu na inacheza vizuri. Hongereni sana kwenu. Pia kushukuru kwa wanafunzi hawa ambao wanaenda kuhitimu elimu yao ya msingi, kwamba tulikuwa nao tukawalea kama watoto wetu, tukawapa elimu lakini na maadili. Napenda kuwapongeza watoto wetu hawa, lakini pia naomba kuwaasa na kuwakumbusha kuwa safari yao ya kitaaluma hapa ndipo imeanza, sio kwamba imetamatika. Kimsingi bado wanayo kazi kubwa sana ya kufanya ili kufikia malengo yao. Leo hii tunawaaga na kuwakabidhi kwa wazazi. Tunaomba mkawe watoto watiifu na wenye maadili kwa jamii na taifa kwa ujumla. Zaidi ya yote tunawaombea mkafanye vizuri katika mitihani yenu ya mwisho ya kuhitimu elimu ya msingi tarehe 13 na tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, nipende pia kuwapa taarifa wazazi walioko mbele yangu pamoja nawe. Shule yetu kadri inavyokuwa tumeongeza ufanisi kwa kuongeza lugha za kigeni. Tulianza kuwa na lugha za kigeni mwanzoni kabisa tukiwa na lugha ya Kifaransa, lakini sasa hivi tunayo lugha ya Kichina, lakini niwatambulishe pia wazazi, tunayo lugha ya Kiarabu ambayo imeanza hivi punde. Kwa ujumla tunakuwa na lugha za kigeni ambazo zinatumia lugha mama ikiwa Kiingereza, tuna Kifaransa, tuna Kichina, lakini na lugha ya Kiarabu. Ndugu mgeni rasmi, nikuhakikishie hapa leo lugha hizi za kigeni utaanza kuziona punde watoto watakapoanza kuzionyesha. Na niwahakikishie wazazi pamoja nawe kwamba lugha hizi zinatumika kwa ufasaha.
Punde si punde utawaona wakizizungumza na kuzionyesha kwamba wana uhodari wa kuzitumia. Hivyo basi niwaombe wazazi mzidi kutuamini na kutuletea watoto kwamba tuna imani kile ambacho tunakiandaa kwa ajili ya watoto wetu kitazidi kuwa bora zaidi. Ndugu mgeni rasmi pamoja na viongozi wote, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa muda wenu wa kuja kujumuika pamoja nasi. Napenda pia kuwaasa na kuwaomba tuwe mabalozi kwa ajili ya kuitangaza shule yetu ili shule yetu izidi kukua na kuwa shule ya kiushindani katika kutoa elimu bora, lakini na kujenga maadili ya watoto wetu. Baada ya kusema haya, naomba kwa dhati kabisa nirudie tena kukushukuru wewe mgeni rasmi, kushukuru kamati ya shule ikiongozwa na mwenyekiti pamoja na mkuu wa chuo cha taasisi ya elimu EBONITE, ambao kwa umoja wenu tukiongozwa na mkurugenzi pamoja na mama meneja na afisa rasilimali watu, tunasimama leo kwa kishindo tukijiamini kwamba EBONITE ni miongoni mwa shule bora katika manispaa ya Ubungo, lakini kwa taifa letu kwa ujumla.